Majira saa 1 za usiku katika kijiji na kata ya Nkiniziwa, tarafa ya Puge, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, ambapo binti wa miaka 14 mkazi wa Nkiniziwa alibakwa na mtuhumiwa aliyetambulika kwa majina ya Juma Ngasa mwenye umri wa miaka 24, mkulima Msukuma na mkazi wa Nkiniziwa. Tukio liliripotiwa kituoni tarehe 13. Mwendelezo wa upelelezi uliofanyika na kufikishwa mahakamani, mtuhumiwa huyu alikiri kosa la kubaka ambako amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Pia tumefanya operation kwenye madawa ya kulevya. Kama ambavyo mnajua, madawa ya kulevya ni mazalia ya uhalifu, na katika kipindi cha mwezi wa 5 mpaka kufikia kipindi mwezi huu, operation yetu endelevu ya askari wakiwa doria walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wa madawa ya kulevya mbalimbali, ambapo tulifanikiwa kukamata jumla ya magunia 2 pamoja na kete za bangi 200, mirungi za ruba 46 ambayo zilikuwa ni sawasawa na kilogramu 4.5 kwenye wilaya ya Nzega kama ambavyo mnaiona ikiwa na watuhumiwa. Kukamata jumla ya watuhumiwa 7, kati yao mtuhumiwa mmoja alibainika kuwa anatengeneza silaha aina ya gobole pamoja na pisto za kienyeji. Katika upekuzi ambao ulikwenda kufanyika na askari wetu, tuliweza kukamata silaha zipatazo 3 ambazo ni magoboli 2 pamoja na pisto moja ya kienyeji, jumla ya goroli 15, kifurushi cha baruti pamoja na vifaa mbalimbali vya kutengenezea hizo silaha. Pia katika mahojiano na mtuhumiwa mmoja alieleza kuwa kuna silaha nyingine ambayo alikuwa ameificha shambani katika kijiji cha Kalunde, ambapo askari wetu walikwenda pamoja na mtuhumiwa na kufanikiwa kuipata silaha hiyo ambayo ni aina ya shotgun pamoja na risasi 3. Kadhalika tarehe 30 mwezi wa 5 majira ya saa 6 za usiku kwenye maeneo ya Checkline kata ya Isevya manispaa ya Tabora, askari wetu wakiwa kwenye doria walifanikiwa kukamata bunduki aina ya shotgun yenye nambari C 54 74 63 pamoja na risasi moja ya shotgun ikiwa imetelekezwa kwenye pagala. Hii ni silaha aina ya shotgun ambayo ilikutwa imetelekezwa, ambayo kutokana na jitihada za askari wetu katika misako na doria ambazo tunazifanya iliweza kupatikana pamoja na silaha nyingine. Ni silaha ambayo iko vizuri. Sambamba na hii nayo inaweza ikapiga na ikatengeneza madhara. Lakini tumeweza kukamata pia na vifaa ambavyo vinatengenezea hii pisto. Kama nilivyowajulisha kwamba kuna mtuhumiwa mmoja ambaye amepatikana ambaye anatengeneza silaha hizi, zinatumika kwenye uwindaji haramu, lakini pamoja na matukio mengine ya uhalifu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mafanikio ya kazi ambazo zimefanyika kupitia misako na operation, na vipo vifaa ambavyo vinatumika kwenye utengenezaji. Hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika kwenye kutengeneza, imepatikana pia pamoja na mtuhumiwa. Bado shughuli nyingine za kiupelelezi zinaendelea ili kuweza kubaini ametengeneza silaha ngapi kwa kutumia vifaa hivi na pengine aliziuza kwa kina nani. Hii ni shughuli ambazo bado tunaendelea nazo na timu yetu ya makachero. Tunaendelea kufanya kazi za kioperation kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama, hususan kwenye kipindi hiki cha kuelekea kwenye kuvuna mazao. Tuhakikishie wananchi kwamba kwa ushirikiano ambao tunaopata kutoka kwao, hali ya mkoa wetu ya usalama tutaendelea kuimarisha zaidi.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawakaribisha wahitimu wote wa kidato cha 4 waliofaulu kuchagua na kutuma maombi ya kujiunga na Chuo cha Maji kwa muhula wa mwaka wa masomo 2022-2023 utakaoanza mwezi Oktoba 2022 katika ngazi za Basic Technician Certificate na Ordinary Diploma katika fani zifuatazo: Water Supply and Sanitation Engineering, Hydrology and Meteorology, Hydrogeology and Water Well Drilling, Irrigation Engineering, Water Quality Laboratory Technology na Sanitation Engineering. Kwa kampasi ya Singida, fani zinazotolewa ni Water Supply and Sanitation Engineering na Water Quality Laboratory Technology. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4, awe na ufaulu kuanzia alama D4 na kuendelea. Alama D3 ziwe katika masomo ya sayansi, yani hisabati, fizikia, kemia, biolojia, jiografia, kilimo na engineering science. Aidha, D2 na National Vocational Award NVA Level 3 katika eneo la uhandisi na rasilimali za maji. Tuma maombi ya kujiunga na chuo bure kwa njia ya mtandao kupitia www.waterinstitute.ac.tz. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Julai 2022.
Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0673679352 au 0747900904 au 0735900907 na 0755900905.